Duka ndio hiyo ilivunjika.
Mboka kwa hii platform na mauongo.
Wewe nikome, mimi si rika yako mwanamke mjinga.
Hakuna mtu mwenye amekuangaisha, hakuna mtu amekuangaisha, hakuna mtu.
Tulituma watu wanivunjie duka, duka ndio hiyo ilianguka, na ile duka yangu
Duka gani? Natuma watu wavunje duka iko na nini? Mawe. Hakuna kitu kwa duka yako.
ulitu haya, hiyo mawe, don't mention my name.
Nani anaenda kuvunja duka yako? Hebu sikia vitu zenye unasema. Isha longa michien.
Hiyo mawe ndio ilikuwa ina sustain, ilikuwa inanilipia rent.
Unakaa kama mwenda wazimu.
Don't play with me.
Duka yako nani anavunja? Adhi kwale ang'o?
Usicheze na mimi. Hiyo mawe yenye unasema nilikuwa nauza mawe ndio ilikuwa inanilipia rent.
Adhi kwale ang'o? Adhi kwalo ywech gi mbui.
Sikukuwa bega hapa TikTok.
Adhi omo mbui gi ywech e dukani.
Who are you? What are you going to tell me?
Yawa, jadhier malich ang'o madatur e dukani?
Nonsense. You are a loser. Hakuna mahali unanipeleka.
Chwal, jadhier maonge gimoro amora e dukaneni, adhi kwalo ang'o e dukani?
Guoka guoka. Nonsense. We kwenda, I don't hear that language.
Jadhier.
I don't hear your language.
Jadhier. Jadhier masikini.
Ongea na Kiswahili ni kuamini.
Adhi omo ang'o? Adhi kawo mbui gi ywech.
Nonsense.
Naenda kuchukua kifagio kwa duka yako, kifagio na mawe.
Sielewi kitu unaongea wewe, ati Karembo nitumie hiyo with audacity.
Adhi omo ywech gi kifagio koso ang'o?
Nonsense.
Madang' akwal iri jadhier mali koso boksa moyiech.
Nyo. Bipolar, gonjeka ugonjwa wa akili polepole.
Koso boksa moyiech ka ema nadhi omo e dukani, jadhier ni. Dhi kucha cha, dhi milri kucha.
Gonjeka ugonjwa wa akili polepole, we nikome.
Sikuwa najua place yote hapa na sina gari hapa. Naweza sema niko na gari, najua place fulani, wacha niendeshe huku, lazima ukuwe na gari. So nikapigia cousin yangu mwingine akamwekea do za shopping. Haya, hiyo day una hata mtu anaweza nitumia. Nikamwambia let me try, nitafute cousin yangu afanye nini, nione kama atapata pesa ya kutumia. Mi sikwenda kupiga simu ama anything, nilienda nikanyamaza. The following day tena akakuja, tena, Cindy, sijatumiwa pesa, sijatumiwa aki mbona live ya Bosskhan naona na inatoroka, mbona ina hapa nimeipata, nataka kuwatch nikiwa tu nimenyamaza hapa, tuongea. So nikaanza kujua Cindy si mwaminifu na master, mi watu wote nimesaidia, they know me am a giver, but mbona unidanganye? Where are you lying to me? So nikaanza kuboeka, amenidanganya about Anita. The phone day tena akanipigia simu ananiomba tu. Nikasema hapo ndo nilianza kuavoid Cindy kama hujui. Ikafika after some time, hii time yenye unajua mnapigana mnafukuzana, sikuwa online. Actually nilikuja kupata recording ametandika boxer huko, unatembea hapo nje kwa gate, hapo nje ya gate. Nikasema hapana, this is so bad. Unaona, cause me hapa brother mwenye ako Canada na bibi alimdhalilisha sana. So mi nikaboeka. Venye niliboeka, nataka kuongea na yeye, nikaamua nikanyamaza, nikanyamaza. Ikakuja ikafika after mumeachana, akanipigia simu sikusikia, alafu nikapata amenitumia picha akosi. Nikamuuliza what's happening, akaniambia niko si mimi nimekuja kutoa mimba. Akanipigia akilia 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 akilia, nikamtumia do. Akaniambia mlikuwa mumeelewana mfanye mboka, lakini ajui wewe unamruka. Mwenye alibeba kisu. Mimi najua mpaka hiyo story ya kisu umeongea leo, sijaipata hiyo recording ya kisu. So mi nikanyamaza. Venye nilinyamaza, sasa hapo nikakuja nikakaa. Kuna mtu ni beshte yake wa ndani sana, beshte wake wa ndani na ni mwanaume, akakuja akaniongelesha, akaniambia Cindy, ushakuwa kwa hizi chai za Cynthia, tunajiibisha toka tujitoe kwa chai, na wewe ni mtu uko na marriage yako, jitoe tu kwa chai, TikTok iendani poa. Na hiyo time ndio nilikaa chini nikasema no, nimesaidia Cindy mahali naweza, hebu ninyamaze. Sometimes beshte yangu ananiambia we respond, sometimes nalenga. Aya, ikakuja ikafika point akaniuliza King Master amekuja inbox yako, nikamwambia wa mimi King Master ni status zangu amelike, na nikamscreenshotia nikamwambia mimi hajaiongea nami. Eti unajua napita akaunti za gifters wangu, nikamwambia actually mimi amelike status na nikamscreenshotia. Jioni yake wacha nipate ameenda kwa Bosskhan kusema umekuja kunikatia. Yes, na hapo ndio nilikata story yangu. Alienda kwa Bosskhan mpaka akakuja na hiyo screenshot. No, unajua alikuwa anauliza, I think ni kama alikuwa anauliza basi kila mtu. Kwa aliniuliza King amekuja kwa inbox yako, umeongea na King? Nikamwambia mimi sina namba ya King Master. In fact.
Alilike status zangu I think 2 days ago ama a day before, na nikamscreenshotia. Jioni nilianikwa kwa Boscan. Eti Boscan, mama
Siweke ile niweke ile ya ukimwi, ile ya ukimwi.
Umenikosea adabu.
Wewe at this point uko na
Niweke hiyo ya ukimwi ndio nataka watu wasikie hiyo tu.
Ukimwi imefanya nini tena? Ah, mambo ya wamama ni ngumu.
Ngoja na mimi nikuulize, let me ask you to
Speed times two.
Akasema mimi mgonjwa. Tumepimana naye wapi? Okay. Sasa na mimi unajua amekuja kwangu mara ya kwanza walikuja yeye, Chicha, Jennifer, Akasimama, Pamela yenu na Nyasumbi hadi akatapika kwa kitanda. So mimi hatukuita na yeye. Second time tukakuja nilikuwa na shida na Chicha. Second time tukaenda na yeye bari ya Huduma na walinipata wakiwa na Chicha na wakaenda wakakosana. And that night alikuwa anataka kulala na Dumgiri, Dumgiri akakataa kabisa. The following day mimi akanipeleka hoteli yenye kuna ungu, tukagombana na mimi na Chicha tukagombana mpaka Chicha akaingia live akasema tuko hoteli kuna ungu. Mimi the following day nikatoka, nikaenda nikatafuta nyumba, nikatafuta maisonette Milimani ya Kisumu, nikalipa, ilikuwa two bedroom. Pamela yeye wakakataa, wao wakaenda Ero kwa Jopela, sijui Jopela. Si tukabaki na yeye hapo, alikuwa anapiga kelele. Mimi nikapanda upstairs nikalala, na yeye akakuja upstairs akalala, na huyo driver wake akakuja upstairs akalala. Hakuna mahali mimi na Cindy hivi tumeka. The first thing alikuja kwangu ni mwenye alikuja kuchukua iPhone. Na alinao akasema utafanya nikikuja Kenya nimtafute nimpime, anipime na nitamshika.
Sasa
Haki ya Mungu, Kilimasa na sikudanganyi, nakuja Kenya na nitamshika. Mimi si Jennifer.
Mimi hata kama hujani support, mimi ni yako. Unaona? Na hujani support kwa
Sijawahi mimi hata hujai niomba pesa.
Kasema pesa, but what I want to tell you is that's not a friend. A friend that can talk about you bad.
Alikuwa anaambia nani? Alikuwa anaambia wewe?
It's me, alikuwa anatokea hata wakati alikuwa
Si ungemuuliza amejuaje niko na ukimwi na hajanipima?
So tulikosana kwa
Sasa alianzaje eti mimi niko na ukimwi?
No,
Oh, so ulilike picha zangu, akaona umelike picha zangu akataka kukwambia niko na ukimwi. So mentality yake alikuwa anakwambia niko na ukimwi, kama unania maybe kunikatia ujue niko na ukimwi. Why is this woman so evil?
Hii ukimwi iko na kila mtu.
Mbaya sana.
Peleka times two, tumeboeka, tumelala.
You know, nikikanyaga Kenya Cindy namweka ndani. Do you know Kimasa na sikudanganyi nitamtia ndani. Na sitataka mtu yote ajue TikTok. Nitamtia ndani. Mpaka akuje yeye mwenyewe kama ni Jeff amemshika. Lakini nikimshika nitakuambia.
Chana wanono wanono ndo wamejaza hizo ukimwi. Naona watu wanono wanono wamenona, wako na mafuta ndo wako nayo wengi, unaona mnajianika wenyewe.
Karembo, hebu ongea. Mi hadi nimesikia hii rekodi saa hii mpaka nimesema hivi ndio marafiki wanakuanga guys. Imagine mtu ameachwa.
Cindy Jeff ameachwa na Jeff, ameblokiwa everywhere. Mi ananitumia makarao kwa geti yangu akuja ni venye gateman wajamuonyesha nyumba yangu na nimetoka court. Imagine ati mimi nilisema kuna ukimwi wapi? Boskana anajua hizi vitu zote, halafu we mwitu unaniambia tuchangi for real. Hata ndio maana nimeleta hiyo record. Mimi seeking sympathy for nothing.
Unasema umerudi kotini.
Cindy, heri wewe,
Ni unmute basi kwa comment section.
Cindy, heri wewe umetumaniwa maskari. Mimi maskari walitumwa waniingize machupa kwa mkundu. Juzi nilikuja kuomba usaidizi. Yes, ni ukweli.
Hey, walai kichwa ime
TikTok ni
Na unajua mwenye aliniseti ni nani? Ni Mtesi. Na Mtesi alipromisiwa kiti nilipewa na TV 32 akishaniseti, nikisharudisha hiyo TV 32 inch na kiti zitaendea Mtesi. Na TV na kiti ndio zilileta shida. Juzi nimeenda kwa Malisafi kumwambia I need. Juzi nilienda kwa Malisafi nikamwambia nahitaji usaidizi. Malisafi akaniambia Karembo, tumekuzoea na hiyo mboka. So evidence ziko. Cindy Jeff alinitumia watu wanimalize, nao watu wakaniachilia, na bado akakuja akalalamika, mbona hao watu wameniachilia.
Mi naama tu hapa.
Nasikia guys.
Hadi leo nishalipa.
Cindy, Cindy, let me tell you,
Naama to unknown place, unknown.
Cindy,
Bomo hapo.
Brayo mwenye ajui nakula aje unaniambia ni bwanangu.
Cindy, even sahi, Cindy, even sahi mimi nilihama Nairobi. Nimehama Nairobi one week ago. Leo ndio namaliza wiki penye niko.
Unajua mi leo nilikuwa court, naona namba strange, ananitumia message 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 message, najiuliza huu ni nani? Kumbe ni dem anaitwa Frida. So unajua the first thing niliambiwa na nani? Niliambiwa ngwa na Shaniz hizi vitu, nikasema tu ah, labda wanataka kunigonganisha na nani na Cindy Jeff. Tena leo nimesikia recording nikisengenywa na ex wangu, napangiwa kushikwa kwa kitu sijui.
Ngoja ngoja ngoja. Cindy, Cindy, mimi niko na swali, niko na swali. Nikuulize kwa hii recording ni King Master na Cindy Jeff. Wako wana nini?
Eh, ni hao.
Okay. Nani kwani kwa hivyo unaongea na King Master nyuma ya tent. Umetoa pia recording?
Mimi si hii recording nimetoa kwa dem anaitwa Frida, walikosana na Cindy Jeff.
Yeah.
Huu Frida ametumia mpaka nudes za Cindy Jeff, mpaka yenye iko na sura.
Okay, alikuwa na record ngoja, okay. Na alikuwa na record akati.
Mwenye alikuwa na record, Frida alikuwa kwa hiyo call, King Master alikuwa kwa hiyo call na Frida hakuwa naongea na Cindy Jeff, they were three.
No.
Huyo akirekodu hivi.
Oh, okay.
Mimi imagine wanasema sijui yawa anto koro to wiya muorore yawa joluo yawa nakoso ne Nyasaye ang'o yawa. Gima ang'eyo niya, Nyasaye will expose my enemy. I believe in God and I will say God is on control. God is on control.
Troll sweetie in.
In control. Bora Mungu ananisikiza tu. Mimi ati nilisema Cindy Jeff kuna ukimwi. Mimi mpaka Boscan lawyer najua hizi vitu na lawyer niambiangi. Cindy Jeff nasikia sahii sijui ameachwa amejificha Kitengela. Huyo dem ndiye ananiandikia inbox. Jeff alimuacha amemblock everywhere everywhere, amejificha hapa Kitengela, sijui aliuza gari, amebaki amesota. Hivyo ndio huyo dem na huyu Frida ananiambia walianza kukua marafiki 2022 mpaka saa hii.
Hizi drama zako zijajisetingi siku mzuri. End month peke yake.
Mbona katikati ya mwezi?
Kwani leo ni end month? Mi hadi si nimeshalipa rent, wewe ungekoma.
Mbona katikati ya mwezi ama mwanzo wa mwezi kwangi na drama zinakujaga tu ke mwisho wa mwezi hapo, mwisho wa mwezi kibisi hapo.
Ni drama gani? Si chai inakuja anytime. So ya kina Kolo pia unasema ni end month.
Mwiti, Mwiti, Mwiti si drama.
Basi mnichangie basi kama mnataka mchango. Ai.
Mwiti si drama because hata mi niko na evidence. Juzi venye nimeshikwa kwa njia na watu watatu na ni Mtesi aliniseti.
Yani,
Mseti wa TV 32 inch na kiti.
na mlikuwa mnaenda kumeet, ulikuwa unaenda kumeet na Mtesi wapi?
So ilikuwa hivi Mwiti. It's like nimekosana na Cindy leo. After 3 days Mtesi ananipigia ananiambia, "Karembo, nitolee fomu."
Yeah.
Namuuliza kwa nini? Ananiambia ati nimekosana na mtu, I'm stressed.
Yeah.
So nasikia tu kuzima. So mi kusikia kuzima, akasema maybe, nikajua ni ulevi. So nikamuuliza tumeet wapi, akaniambia tumeet club ya Thika Road, na mimi sitembeagi.
Mpigie Frida.
So nikamwambia kama anataka kuzima maybe afanye nini yake.
So we nyege zako zikasema leo umepata mtu, leo umepata mboro.
Wewe takataka umbwa
Ukasema leo umepata mboro, acha nijipeleke Thika Road.
Mwiti takataka hii.
Si ndio? Ukasema we kutu niko kutu, acha niende, wacha niende.
No, listen Mwiti, it was not about Mboro, ilikuwa tu ile, si unajua friends tumekuwa tukisapotiana, so nikaona juu ako karibu na mimi niko karibu, but nilimwambia how comes nikosane na Cindy Jeff 3 days ago alafu saa hii ukuje unitext.
Ehe. Yeah.
Nikamwambia hata kama nitakuja, I know inaweza kuwa trap.
Yeah.
So hiyo siku ya kwanza yenye walinipiga picha, I have even that pictures zenye walinipiga au maskari wakiclaim au ni madCIO na walikuwa wametumwa waniue na waniingishe machupa kwa mkundu.
Uingishe chupa kwa mkundu kiketoshea haki gai. Simkuwe na huruma haki. Chupa mzima uingishe kwa mkundu. Eh?
Cheka cheka wewe cheka.
Gosh, aki TikTok tena.
So hiyo day one hawaku make kunishika because nilienda nikanunua pombe na mwenye nilikuwa na yeye nikamwacha kwa club.
Wait, sasa hukupatana na Mtesi?
So Mtesi alikuwa ameniambia juu tulikuwa tumepanga tukutane Rio hapo karibu na Kovo.
Yeah. Yeah.
Mtesi akachange mind akasema ati wakina Johnson wamemuita club ingine sijui kwa wapi. So akaniambia nichukue Uber nifanye nini, niende kwa hiyo club. Nikaenda kwa Uber app nikaangalia Uber ni 780.
Yeah.
Akaniambia na kutumia 500 ukuje na hiyo Uber uongezea juu. So venye alituma hiyo 500 nikamwambia juu umetuma hii 500 na umeshinda umenitesa kuanzia saa 3 na saa hii ni saa 5, hii 500 yako inaogelea, ninaikula na hakuna penye unanipeleka.
Wait, mpaka ulitumia mpaka fare ukakula.
Listen, mara ya kwanza alituma 500, hii siku ya pili akatuma.
Mtesi akakutumia pesa, Mtesi mwenye najua akakutumia fare, kweli ilikuwanga trap.
Cindy, please, Mwiti relax.
Mtesi akakutumia fare, hapo unasema Mtesi mgani?
Mwiti relax.
Wait, wait, okay, hiyo ilikuwa ka setup. Mtesi akachukua pesa yake akakutumia fare.
So unaona hiyo ya pili ndio nilijua setup because namba ya M-Pesa ilikuja sijui Cindy whatever.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia ah, mbona hii jina ni familia ishainitumia pesa because Cindy Jeff amekuwa akinitumia pesa uko nyuma yangu. Akaniambia ati yo sijui line ilikuwa ya sister yangu sijui nini.
Frida ako hapa guys.
Ah, nikapuuzia.
Frida ako hapa.
Pandisheni Frida.
Ah, we borako mkue na kesi na mjue tumemaliza salary.
Frida, hebu tuma rose.
Muongoje nini sasa hadi next month.
Hebu Frida tuma rose.
Nyi mtupeni tu stori za jaba na tu drama drama, tutaenjoy lakini msisahau mtaongoja next month.
Kwani Frida ni tamtam?
Siku hizi kumekauka.
Ah, sio tamtam.
Guys, I have
Ndio Frida cute.
Ako private.
everything. Niko na recordings, niko na screenshot zote.
Ah, aki siku hizi kumekauka kisa.
Wacheni kusema jaba.
Na wewe Lizi, popote ulipo, Kama nimekushauri uondoke, utaondoka. Na ukibaki ndani ya hiyo nyumba, chochote kitakachokugusa, nisiwahi kuona mnanitafuta. Leo ndo nimenawa stori yenu hii. Uzuri Lizi, nimekuuliza leo, umeniambia pesa bado uko nayo. Hiyo pesa ni nyingi sana ya kuanzia. Siku zote kwenye maisha kuteleza si kuanguka. Nenda unapoenda, katafute hiyo single room, si single room au itaeleweka. Hiyo kidogo ulichokuwa nacho yani. Kuna wanawake wengi ambao wamepitia changamoto kama za kwako na leo wamesimama. Tafuta hiyo bedi sita utapata. Uzuri umeniambia pesa yote bado uko nayo. So kwa upande wangu sihitaji mambo ya michango, no. Na hiyo pesa tulikupea haukutuomba. Uzuri umeitunza. Nenda kafungue, katafute bedi sita, ingia ndani, nunua kimatresi chako kidogo, weka hapo mtoto wako, chukua biashara zako, kuja online. Si ndio Rising Star? Kuja online, fungua kamera yako, uza biashara zako ukiwa bedi sita yako. Watu watakusapoti kupitia biashara yako. So nataka kuona baada ya wewe kuondoka, Kolo atalia kitu gani tena? Kwa sababu inasemekana wewe ndio shida ndani ya nyumba hiyo. Ondoka, tujue shida inatoka wapi. Tofauti na hapo, utakuja kupigwa chupa la kichwa. Hautojua imekuwaje kuwaje. Siku zote Mungu hatakuletea malaika kukuonyesha sign ya kitu kibaya ambacho kitatokea. Mungu anatumia watu wa karibu, hata wale ambao unaishi nao, kukuonyesha kwamba kuna kitu kibaya kipo, ondoka. Ukitaka kufanya jambo kwenye maisha, roho yako ikakataa, ukaona nafsi inakataa, usiwahi lazimisha kitu ambacho nafsi yako imekataa. Yawezekana Liz, kudhalilika kwako, wewe ndio victim wa haya mambo yote, sio Kolo. Kolo yeye ni sympathizika wa haya mambo. Yawezekana kuanikwa kwako hivi na kwenda Telegram na uchi wako. Ni amini usiamini, siku zote Mwenyezi Mungu anampa mtihani yule anayempenda. Inawezekana wewe kukupeleka Telegram. Huyu ananipigia kitu gani huyu? Huyu anasema
Lawyer,
umenikumbuka leo?
lawyer, kuna chai imetoka hapa lawyer, umekuwa ukinisengenya na Cindy Jeff mpaka recordings zimetoka lawyer. Lawyer, umenibetray, umenibetray lawyer, unanidanganya unanipenda.
Ona huyu. Ona huyu, ona huyu.
Umeniambia utanipenda.
Mnisikilie huyu. Ananiletea drama wakati yuko kwenye drama.
Nakusikia. Hakuna drama, evidence iko.
Sawa.
Evidence iko, ukiambiwa mimi ni mchawi.
Sikia huyu. Nisikilie huyu.
Si evidence iko, everything is here. Sasa unaruka.
Ni playie nisikilize.
Unaruka lawyer, unaruka client yako.
Usiniletee drama Cindy. Cindy usiniletee drama. Niko na drama ya kutosha hapa.
Hakuna drama.
Nina drama ya kutosha hapa.
Hakuna drama.
Unasikia?
Hakuna. Hakuna, niko na evidence nimetumiwa na best yake anaitwa Frida. Lawyer, wacha kunipima akili.
Cindy, wacha upumbavu bwana.
Wacha kunipima akili lawyer. Nimekuwa nikikutrust.
Huyu vipi huyu? Sikia huyu.
Nimekuwa nikikutrust.
Hebu ngoja nikuache. Huyu anatafuta drama na maneno. Niko kwenye kolo hapo nileta mambo mengine. Eti mimi namuita mchawi kwa nani? Nina hiyo time ya kuita mtu mchawi. Hebu usinipeleke huko. Huyu si ni drama nitakuleta kwenye drama zake nianze back and forth na mtu mwenyewe huyu. Kweli? Mimi akaunti yangu imeanguka. Ni mimi au ni monster? Huyu ni vipi huyu? Eti nilikuwa nikimsengenya Cindy Jeff. Eti nikimsengenya eti Cindy ni mchawi. Huyu anatafuta drama. Niko kwenye drama nyingine unaingiza kwenye drama zako. We koma.
Mtajuana huko. Sio hata mnazungumzia vitu gani? Huyu si ndo ametoka kunitusi juzi nikimchangia nani? Anaitwa nani? Nikimchangia sijui nani huyu? Nikimchangia Lizi. Si huyu alitoka kunitusi huyu? Without reason. Recording gani we nawe? Toka hapa. We kama kuja kuandika upumbavu nitakukanyaga wewe hapa. Mrudi huko mlipotoka huko. Au ni mwisho wa mwezi nini? Oh, Mwiti ananitusi. Ah, Mwiti siwezi kumjibu. Mwiti alisimama na mimi wakati mke wangu alifariki. So ana haki ya kuongea chochote ambacho anajisikia kuongea yani. Yeah. Msijali kuhusu Mwiti. Mwiti ana haki ya kunitusi, siwezi mjibu. Ever never. Oh, thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Akaunti yangu iko wapi guys? Haya. Unakuja kutafuta mboka na jina yangu. Mbona huyu ndo anapanda? Ni Endmath BK. Ah, sina muelewa kwani simjui Cindy huyu. Nitakuja kuingiza madrama yake ambayo hana vichwa na miguu yani. Mwiti ana haki ya kunizungumzia. Mwiti ana haki ya kunitusi, kunizungumzia chochote kwa sababu siwezi mjibu ever. Kwa sababu wakati ambao nilipitia machungu ni mtu ambaye alifungua mdomo na kuongea vitu vya maana. So akiongea huko ubaya na vitu gani, I don't care. Yeah, sijali na siwezi kumjibu abadan. Hamtowahi kusikia. Si mimi nimewaambia hapa. Hamtowahi kusikia nikimzungumzia Mwiti hapa. Eti namcharaza, eti amenicharaza, eti na mimi namcharaza. Ever. Hebu ngoja nisikilize, ni focus, nilikuwa ni focus kwanza na Willis. Narudi huko.
Wazazi wangu wamekubali uri mwana w'indumbu. Wewe ni wangu sitakuacha wewe. Mbere mboreho, mbere mboreho, mbere mboreho, mbere mboreho, mbere mboreho.
Ni gani?
Wazazi wangu wamekubali uri.
Sasa mpaka ile live ambayo nilikuwa naisikiliza naifuatilia imeshatoka tayari. Hiyo live imeshatoka guys. Sababu nimeingia sehemu ambapo hakutakikani yani. Tulikuwa tumefikia hapo kwa Kolo. Sasa ngoja nifuatilie hii nyingine nisikie vizuri Mwiti anavyonitusi. Mimi Cindy nimeachana naye juzi wakati nimesikia nimerusha Lion kwa Lizi. Nikaona ngoja nikae mbali kidogo yani. So Mwiti ana haki ya kunitusi kama ananitukana huko mnavyosema, yeye ana haki ya kunitusi. Siwezi mjibu na mrespect kwa sababu ngoja nisikilize wako wapi. Akaunti ni gani sasa? Huyu hapa.
Mpaka akaongea ubaya wa anti yake, sijui Nyamota mani wanaitwa Nyambota. Sasa mimi nikaanza kujiuliza kama naweza ongea ubaya wa Geraldine, ni nani haizi ongea? Sasa hapo ndio nikaanza kukua na mrecord jili, naona vitu zingine anaongea, anakujanga anageuza, lakini namjua. So venye alitoka hapo akakuja akalipiwa nini? Akalipiwa kwenda South Africa. Kulipiwa kwenda South Africa, alienda na Tanzania Airline. Akakuja akakereresha Jafeth ati bona namlipia nini flight kama hiyo. Akaniambia sasa huyu mwanaume ananilipia flight kama hiyo, ajui naweza simama hata Tanzania ni cheat na Diamond. Sasa nashindwa hii ni sura gani hata inasema ina cheat na Diamond. Akaenda South Africa akakaa one month. Akiwa hapo, ile siku ya birthday yake ikafika, hiyo siku ya fifth, akakuja kwa live yake akaniambia anakuja afungue live agawie watu unga. Akakuja akaniambia si upande utume. Saa hiyo time alikuwa amekosana na akina Lidies wenye anagawanga pesa. Nikamwambia mimi sitakangi hizi stori za kugawa pesa. Akaniambia hapana, panda hapo ugawie watu pesa. Nini? Nikamwambia ah, mimi sijisikii. Nikamwambia basi wacha niingie tu. Akaniambia nitumie guess, alikuwa ni akina Karembo ama ni akina nani, nikawatumia pesa ya birthday. Akiwa hapo akitoka kwa bafu akatwist kutwist mguu, akaniandikia hiyo screenshot, akaniambia guy babe, nimeteguka mguu, nimeanguka mguu.
Sa kuteguka mguu akakuja akafura. Sasa hapo ndiye alianza kufake mguu. Sasa anaambia Jafeth mguu inataka surgery, anafake anataka 200K. Ndiye akaniambia, babe, unajua venye nime lose weight, nataka ni add matako. Niko na hizo recording akisema hata naweza pray kwanza hapo kwa matako.
Hebu watu wasisema ni mboka.
Sasa iko kwa hii simu ingine kidogo. Sasa akaniambia wacha aadiwe matako kiasi.
Matako tena.
Acha nitume kwa hii simu ingine.
Hizi ni gani tena? Mwisho wa mwezi eh? Ngoja tusikie.
Kati up Diamond.
Tapuru guys, tapuru.
Guys, I'm depressed. Mi sitaki kucheka. Hadi sijakula walai. Jasu. Jasu, ero murna chiemo no ikela muonya muonya mbele jika. Leta ni mezemeze. Osiepna ma trust.
Renti lazima ipatikane.
Nimerudi, sita pray zote jili ni mrefu, hata zako unaona na katakata. Sikia.
Inua matako sasa inakupiga ikiinua tu.
Eh?
Aliweka spidi ya kwanza karibu nimwambie niache nirudishie.
We. Lakini sasa itakuwa imepona by the time nakutana na Jeff. Si ndio?
Inapona saa ngapi juu hata akimaliza akitoa mashine uko sawa. Wallahi akitoa mashine uko sawa. Sasa nimelala na hivi nimelalia mgongo.
Hizi ni gani?
Akitoa mashine uko
Frida, ongeza volume
Hizi ni gani hizi? Ni mwisho wa mwezi BK, tutalipa renti. Ah, ngoja tusikilize. Ala.
kidogo, hiyo nini?
fanya hizo session.
Oh, siku moja haiwezi.
Ko alitaka ni mix kwa huo ujinga wake. BK umenisengenya nyo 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 ni kumanina. We, najua uko hapo unanisikia. Msiniingize kwenye ujinga wenu nyinyi. Kusengenya una nini wewe? Huu ni wizi huu.
Kama volume iko chini, acha nikutumie.
Niforwardie WhatsApp. Mimi nimemcall. Unajua guys, tukianza hii conversation na Frida akiniongelesha nikiwa court, nikasema huu ni msichana mgani? Nikaamua tu nichukue vitu ni share na Cindy Jeff nisikie the all sides. Cindy Jeff ananiambia ni block huyu. Juu yeye anamwambianga siwai nisaidia. Sasa na hakuwa na evidence ya kuniambia anything. So venye huyu dem ameniplay ya record nikasikia venye anasema mi ni mchawi, sijui niliroga mguu yake, sijui anaambia King Master anakuja kunishika, ameleta polisi, sijui ni oh God. Mi hadi guys, mnanijua mimi hakuna mtu ananisaidianga yenye nimeshaichamba juu najua I don't have any work to do.
Thank you, Pesh.
Diana Ross ako wapi? Yeah, nitamwap tu.
Thank you so much. Appreciate you, my darling.
Hayuko kwa guest.
Thank you.
Na mnacheka nini jamani? Why are you laughing?
Oh no, thank you, Pesh.
Hayuko.
Pesh, thank you. Appreciate
Ako kwa guest.
TikTok.
Mbona mnacheka? Comment section yao.
Hivi Kapunya ameshafika huko. Kapunya ameshafika.
Habari yako Cindy?
Ah ah.
Nzuri.
Ehe.
Nimesikia eti kuna evidence hapa eti nilikuwa najaribu kukua set up na Karembo.
Karembo ako wapi? Karembo anaweza sema hiyo maneno. Karembo, hebu request.
Huyo mwenye anaitwa Frida ndi nani?
Ah,
Frida sasa ni best ya Cindy Jeff kuanzia like
Aki Kapunye. Bwana.
Si yeye ndio maybe aniambie hivyo vile anajua, ndio nisikie kutoka kwake.
Ako hapa kwa guest.
Eh, ako hapa.
Yes. Sasa hiyo story ya tuachane. Hii story ya Karembo, askari wenye walitumwa walikuwa wametumwa kuja kushika CD Babe. Hao askari wenye walienda kwa nyumba ya CD Babe hapo nje wakakuwa wako na yeye, wakaambiwa waanze kudanganya vitu zingine kwa bwanake. Sasa wakaanza kushindwa, ai, mbona tunaambiwa tudanganye Jafeth mambo ingine ndio CD Babe ashikwe? So wakaanza kuquestion ni kama huu dem seems straightforward. Sasa CD Babe ikasemekana hatashikwa kwanza, na walikuwa wameshafika kwa gate yake, wakasema wacha kwanza waende Shaniz. Shaniz ni yule mwenye alikuwa wameongea na CD Babe, CD Babe anajua. Sasa venye walienda kwa CD Babe, ilikuwa on Friday.
Sipendi.
CD Jeff akaingia kwa gari ya kazini ya Jafeth, naye makarao akakombolewa gari ingine. Sasa huyo karau mmoja mwenye alikombolewa gari akaachwa, anaitwa Junior, anakuanga Rang'ata, anaitwa Mwendwa. Huyo sasa venye aliachwa huko ikakuwa ashike Shaniz. The following day akakaa hapo kwa Shaniz. I wish hata unaweza add Shaniz. Shaniz akafuatwa. Then Karao the following day Saturday akampata akamwambia, mrembo, natafuta nyumba huku, unaweza nisaidia?
You guys, Cindy Jeff si yule alikuwa anamsaidiaga Cindy huyu, Cindy mwenyewe huyu.
Anatafuta nyumba, kumbe ni mtu anataka kumshika ni CD.
So kama Cindy Jeff ndio alikuwa anamsaidiaga Cindy, then huyu anaingilia yani nahitaji kusikia hii chai vizuri.
Sasa Shaniz akapeana, akamwambia anaweza kupeleka mahali, twende tukaone hiyo nyumba venye iko. Akaenda akampeleka mahali, baadaye huyo karao akamwambia wacha nikuweke 1K, umenisaidia sana.
Ni yule alimpatia iPhone, si ndio huyo? Aki binadamu, hebu tusikize story.
Mademu anapenda kuchukua TikTok. Sasa unajua lazima angetumia CDJF evidence, ako na CD, ako na Shaniz. So akamwambia sichukue video ujirecord kwa gari, na hii gari ni ya kahaya, ujirecord kwa gari.
Oh, sawa.
Shaniz naye hakujua ni trap, akajirecord kwa hiyo gari. Sasa CD Jeff akakuja akatumiwa evidence, akaambiwa ndio huyo mrembo wako, tuko na yeye. Sasa huyu alikuwa ameambiwa auwe huyo Shaniz. Sasa Karau na yeye hawataki kuua venye wanaambiwa na huyu boss wao CD Jeff. Sasa the following day Sunday ndio akakuja akamit CD Jeff. CD Jeff alikuwa anakaa pale Savo Studio. After 2 days mambo ikachange, Karembo akatusi sijui CD Jeff. So story ikasemekana Karembo sasa ndiye ataendewa, lakini sasa Karembo akiendewa wasiseme ni CD Jeff, waseme ni Diana Rose. Njiri Diana Rose kuna time alikuwa anatafutanga Karembo, so hao makarao wajifanye ni Diana Rose amewatuma. Sasa hapo ndio Karembo akaenda akaambiwa, Karembo aliambiwa na Mtesi, Mtesi ni kazini ya Cindy, akaambiwa adanganyishie Karembo wakutane club ingine iko sijui Kahawa Wendani, akaambiwa atanunuliwa pombe na yeye washike shisha.
Story.
Sasa Karembo akasema ni sawa. Sasa hiyo usiku Karembo akafika ile place, lakini makarao ndio walikuwa wakakuja wakatuma hizo picha, wakamwambia nini, akaambiwa mshikeni mumuingize kitu na huko nyuma jilieni gay. Lakini sasa wale maaskari wakaona hapana, huyu msichana ako na enemies wengi sana. Na venye aliwapatia story kwanza, aliwaambia venye anashikishanga watu, akawaambia najuana na OCS wa Nakuru. So ati aende alifanya OCS wa Nakuru aende afutwe, sijui apewe transfer ama afutwe. So hapo wakajua hapana. Sasa wakataka kujua hata huyu Diana Rose ni nani. Sasa kumbe huyo askari mmoja alirudi sasa akapigia mpaka akina Karembo. Mutesi akakuwa kwa hiyo story, ni story mrefu, lakini hapo ndio Diana ameuliza alikuwa anakujia wapi. Hapo ndio alikuwa anaframiwa. Karembo kitu mbaya ikihappen, ambiwe na hao makarao ni Diana Rose.
So ni nani alitumana ikuwe ni Diana Ross? And who was framing me?
CD Jeff.
Why would Cindy Jeff frame me?
Evidence.
Jili alikuwa najua mnakosana, mshaikuwa na differences na Karembo na ulikuwa unatafuta Karembo jili ya ile story ilikuwa hapo nyuma, sijui ya mtoto.
Hii kama jaba. Wanauliza evidence iko wapi? Hii ni kama jaba.
But Cindy Jeff mimi sijawahi hata kuongea naye, hata sijawahi kushare platform na yeye.
Sasa ndio maana hakutaka ijulikane ni yeye, lakini hata before Ijulikane Karembo alikuwa na sense jili.
Na mnaambia jina yangu imetoka wapi katika hizi drama?
Swali ya kwanza aliuliza Mtesi, alimuuliza, unajua kazini yako ni CD Jeff, sitakuwa ni kuniset unaniset? Akamwambia hapana, huyo ni venye tunaitananga cousin. Sasa akamdanganya akamwambia nitamwitaje cousin na anatumianga Boscan gifts kubwa kubwa na mimi huwa nateseka kwa hostel. Sasa Karembo hapo ndiye alikuwa ameambiliwa atanunuliwa simu.
Boscan pia anatumiwa gift tena. Gift we Cindy Jeff ulinitumia gift when? Hizi ni gani?
Yeah.
Nani Frida, uko na evidence yoyote ya kuonesha hizi vitu?
Yes, niko na evidence yote, nilimrecord, nitatuma. Nimetumia Karembo zingine, nitamtuma.
Ulirecord Which part did you record?
Ni kitu gani inaendelea?
Part yote hata ya Diana Rose, hata si Karembo ako na hiyo part akiambiwa aseme ni Diana Rose ametumana.
Ala.
Ako na hiyo recording.
Haya, Karembo unaweza play. We play with evidence.
Hebu mtuwekee tusikie. Cindy Jeff lini amekuja kunigift hapa?
Nitumie hiyo Frida. Haujanitumia evidence yote venye mlianza conversation.
Hiyo sijatuma jili recordings ni mob. Nataka uplay yenye Karau alikuambia ametumwa na nani.
Haki TikTok ina mambo hii.
Haujanitumia hiyo.
Si ulikuwa nayo kwa live yako yenye ulisemanga ni CDJ, ni Diana Rose ametumwa. Makarau venye walikuambia wametumwa na nani?
Hebu kidogo niangalie.
Wanaweza kugeuka.
Na hizi stori zinahusiana aje na Boscan?
Eh?
Kwa sababu Karembo alienda kwa Boscan kusema eti nataka kumuua. Inahusiana aje na yeye?
Ah, ah.
Boscan,
Eh?
Boscan,
Hey, mi sikuenda kwa Boscan.
Hajawahi.
Boscan ni Frida anasema Boscan Cindy Jeff akikuwa namwambia maneno yangu anifungulie chai.
Point of correction.
Jileta kuna story hata na kwa kina JB, kuna story mpaka ile ya Rish Kamunge, naweza tumai hata hiyo screenshot. Yeye ndiye alikuwa hapo akiambia Boscan sijui Shiki wanakulananga na nani, alinitumia hiyo screenshot akiambia Boscan.
Nani?
So si jaba.
So Boscan, so ni kama Cindy Jeff anatumika na Boscan kutafuta chai za Wakenya, kuframe Wakenya, alafu anakuja kumwaga chai.
How?
Sidhani ni kutafutwa na Boscan, yeye ni kazi alijipea jili yako idle. Sa ana fetch udaku na huku anatumia Boscan.
Yeah, si ndio, si wanafanya kazi pamoja, si that's what he's doing. Anachukua chai za Wakenya, anafanya kazi na Cindy Jeff, that's what he's doing. Hataki, kama hataki si atakataa. Yani ni kwamba anatumia huyu Cindy Jeff kudig kwa Wakenya, alafu hizo chai zinaletwa kwake, alafu anazimwaga.
Yeah.
So ye ndo pia anatumana mpaka kwa boma za watu kwenda kupiga nini, kupiga mapicha wazazi wa watu.
Yes. Yes, niko na hata hiyo recording ya kina mama JB na picha za mama JB amepiga, ametuma kazini yake aende.
Hey,
Yes.
hey hawa.
Hebu nitumie.
Si nini mimi kwa hizo malive sasa naongea na nani hata
Hizo picha nimeziona.
mimi nimeshindwa aje.
Nimeona hizo picha.
Mimi nilikuwa unajua nilikuwa nimelala. Kwani ulilala saa ngapi wewe na umeamka saa ngapi?
Mama
Ndio hiyo ni mapema. Hmm?
Bibi,
Eh?
mama ya Titi ndio huyo.
Huko ndio ulikuwa unatuma kazi yako. Sasa nimeelewa. Unajua mimi ile siku akisema ati hataweza kuingia ni usiku, mimi nikashindwa ni nini anasema. Ah, mi sikushindanilia nani sikushikanisha jili.
Bado kanisa.
Unajua alisema, mi nilifikiri ni mahali unamtuma kwa kina Jafeth. Sasa kumbe ni huko. Nilisikia akisema tu watu wa pikipiki wamekataa, wamesema ni usiku. Hmm? Hebu niwazifunguke. Internet yangu inaniambia iko down, ina load. Sasa waliingia wakasema aje?
Oh, hujui mtu mwenye nimetuma vile amevaa, amewambia yeye ni wa insurance. Wacha nikutumie picha huyu mtu mwenye nimetuma hapa, amewambia yeye ni wa insurance. Yaani mwenye
Ah, ah. Choo ama ni bafu?
ni choo.
Kijana mwenye nimetuma hapo, unaona amebeba mpaka makaratasi ni wa insurance.
We. Ai, zile nyumba ulinionyesha za kwanza hazikuwa hizi.
Hizo hiyo ni kaduka iko kando.
Oh, ile ni duka ile ya mawe ile ilikuwa inakaa vizuri si sana.
Kwao kuna CCTV.
Sasa huku naweka CCTV ni nini naibiwa huku?
Hiyo nyumba ya kwanza hata hapo ndio Boscan atakuja kuuliza ni nini mnaweka CCTV naibiwa hapa. Si hiyo nyumba ya kwanza ndio hii wewe. Si ndio hii ukiangalia hapo.
Umesikia akitaja Boscan, hebu pause. Amemtajia Boscan kwa nini?
Kwa inakaa vizuri si sana. Umesikia akisema Boscan atakuja kuuliza ni nini hii inaibiwa. Yes.
Oh, which means yeye ndiye ametumana.
Mi ni yeye alikuwa
Kwa sababu yeah, rudia hiyo part.
Wanasema urudie hapo, urudie hapo kwani.
Rudia hiyo part. I knew this man was onto Kenyans platform for something. I knew it.
Ni nini naibiwa huku?
Weka nisikie.
Hiyo nyumba ya kwanza hata hapo ndio Boscan atakuja kuuliza ni nini mnaweka CCTV naibiwa hapa. Si hiyo nyumba ya kwanza ndio hii wewe. Si ndio hii
Ehe, umesikia? Ati hata Boscan atakuja kuulizia ni nini umeendea hiyo nyumba na CCTV imewekwa hapo. Which means Boscan ndiye alikuwa ametumana hao watu kwenda kuchukua hizo from that statement. Yes, very clearly ni Boscan. Hizo recording uko nazo?
Niko nazo ya. Natumia JB.
Utanitumia Utumie JP hizo recordings zote.
Yeah. Sawa.
Yeah. Nani, hebu nichezee hiyo recording nyingine. Hiyo recording nyingine iko wapi? Yenye mlikuwa mnasema mnanichezea.
Rembo play Niko na mingi.
Yeah, hiyo ndio hiyo yenye nanihusu ndio ninataka. Hiyo yenye nanihusu ndio ninataka.
Bado nitakutumia jili, niko na mingi. Nitakutumia.
Oh, okay.
Kama Karembo hana hiyo ya nitakutumia ya.
Okay, Mimi wacha nikufollow, nitakutumia namba yangu ya WhatsApp sahi. La nani Karembo hauna hiyo recording?
Ay.
Kome. Uliniangaisha sasa unataka recording gani kutoka kwangu?
Kama una hiyo recording ndio nimekuuliza.
Achana na mimi.
Karembo acha vita.
Kama una recording ni sawa. Frida can send it to me.
Wewe nikome, usinitaje Guog.
Frida nipatie hiyo recording. Hakuna mi nimekuambia uchezeshe recording, kama hauna wachana nayo. Frida nitumie. Period.
Mimi kitu nimependea Frida kuna evidence one by one. Yaani mi nimesikia yani mimi niliroga mguu ya Cindy Jeff. Hiyo ndio imeniuma. Ati siku yake ya birthday. Anyera Yugi. Hey! Wacha ni mute.
Frida nimekutumia namba yangu. Ulifanya vizuri kurekod. Ulifanya vizuri kurekod. Wacha nikufollow niweke. Siwezi bado umerequest.
Watu wanasema comment section Karembo be nice, amjui venye huyu mama ameniangaisha, ameniharibia maisha.
Hakuna penye mwenye amekuangaisha, umekuwa ukidanganya hapa umeangaishwa, hakuna mtu amekuangaisha, hakuna mtu amekuangaisha hapa, you've been lying.
Hakuna mambo ya kube nice hapa, sawa? Wewe nikome, don't mention my name.
Hakuna mtu amekuangaisha, you've been lying ati unaangaishwa ndio ukule mboka kwa platform.
Si ni wewe? Kwani ni nani? Nonsense, ukatuma watu wanivunjie duka, ulidhani utafaidika.
Hiyo ndio umekuwa ukifanya, umekuwa mboka, umekuwa mboka kwa hii platform na mauongo.
Duka ndio hiyo ilivunjika. Wewe nikome, mimi si rika yako, mwanamke mjinga.
Hakuna mtu mwenye amekuangaisha, hakuna mtu amekuangaisha.
Tulituma watu wanivunjie duka, duka ndio hiyo ilianguka, na ile duka yangu
Hakuna mtu ati duka gani? Natuma watu wavunje duka iko na nini? Mawe? Hakuna kitu kwa duka
ulitu haya hiyo mama
Nani anaenda kuvunja duka yako?
Don't mention my name.
Hebu sikia vitu zenye unasema.
Hiyo mawe ndio ilikuwa inanisustain, ilikuwa inanilipia rent.
Unakaa kama mwenda wazimu.
Don't play with me.
Duka yako nani anavunja? Adhi kwale ang'o?
Usicheze na mimi. Hiyo mawe yenye unasema nilikuwa nauza mawe ndio ilikuwa inanilipia rent.
Adhi kwale ang'o? Adhi kwalo ywech gi mbui.
Sikukuwa bega hapa TikTok.
Adhi omo mbui gi ywech e dukani.
Who are you? What are you going to tell me?
Yawa, jadhier
Nonsense. You are a loser. Hakuna mahali unanipeleka.
Jadhier maonge gimoro amora e dukane ni adhi kwalo ang'o e dukani?
Guoka guoka. Nonsense. We kwenda, I don't hear that language.
Jadhier.
I don't hear your language.
Jadhier. Jadhier masikini.
Ongea na Kiswahili ni kuamini.
Adhi omo ang'o? Adhi kawo mbui gi ywech.
Nonsense.
Naenda kuchukua kifagio kwa duka yako, kifagio na mawe.
Sielewi kitu unaongea wewe, ati Karembo nitumie hiyo with audacity.
Adhi omo ywech gi kifagio kosang'o?
Nonsense.
Madang' akwal iri jadhier mali koso boksa moyiech.
Nyo. Bipolar, gonjeka ugonjwa wa akili polepole.
Koso boksa moyiech ema nadhi omo e dukani. Jadhier ni.
Gonjeka ugonjwa wa akili polepole, we nikome.
Nikucha cha dhimilri kucha. Ati amehangaishwa, kumbe ni mboka anatafuta kwa platform kila siku. Nimehangaishwa, nimehangaishwa, unagibiro unakuja kuombaomba kwa platform.
Nimetafuta watoto wako wangapi? Wewe we mama nikome.
Nani nimekwambia wacha kujifanya hapa eti uko mboka, ati unahangaishwa na ni mboka ndio ulikuwa.
Nikome sawa.
Kwenda kabisa. Ndio komboka ati amehangaishwa.
Si hata wewe ulikuwa mboka. Si hata wewe ulikuwa mboka.
Ambia Frida, ambia huyo Frida nitumie hiyo nini. Mimi nikwe mboka na wewe for what?
Tulikuwa mboka. Wewe nikome.
Kwa nini nikwe mboka na pedophile?
Hihi. Si ulikuwa mboka? Kazi yako ni kupigana na watoto wadogo TikTok.
Nikuwe mboka na pedo.
Si utafute rika zako.
Mtu mwenye ana groom watoto wadogo wadogo.
Tafuta rika zako, cheza nao.
Siwezi. Cindy orne nani namba na orne Frida namba na mondo orna recordings.
Kazi yako ni kucheza na watoto wadogo. Umeshindwa kubishana na rika zako.
Ya orna recordings go. Kiye.
Nikome, enda utumiwe recording huko, sio hapa.
Takataka hii. Ati ulikuwa na kitu kwa duka. Duka iko na mawe.
Mimi sikutumia hata moja, I have all na sikutumii.
Duka manigi kidi. Kidi. Mimi unitumie nini we maskini?
Ne. We, na ni nini umeomba?
Maskini.
Ya mimi ni maskini jeuri, mimi ni maskini jeuri.
Maskini utanipea nini? Masikini mwenye ana groom watoto.
Ai, umezaa wako wangapi nikagroom?
Mwenye una groom watoto. Unashika watoto wadogo.
Wako Kenya wangapi wenye nimegroom?
Masikini. We usinijaribu.
Ya mi we ndio
Maskini. Jadhier moduong' ni.
unanijaribu. Don't play with me.
Mwambia huyo Frida, Frida amedrop kunitumia hizo recordings.
Enda huko, enda ugonjeke bipolar polepole.
Naenda kuziangalia Cindy, alafu utakuja ndio nitarudi nipande.
Nimekuja vizuri na that's why nilipanda na simu hapa because nilianza kuambiwa lazima
Sawa sawa.
Diana,
Sawa sawa Cindy.
Diana Chief atapanda.
hii yenye inaisha na 576.
Gani hiyo?
Inaisha na 570 576.
Gani? Hapana, hapana, sio 576. Ngoja nikupatie. Si ni ile yenye ulikuwa nayo.
Nadhani utanistua.
Ngoja uone. Ngoja uone nikutumie hapa sahi. Ngoja ni hii ingine hapa, sijui kama ni hii. Wait, wait, wait. Inaitwa na inaisha na 484.
Mtu anaishi Korogocho ya US na ndiye ananiita maskini.
Ngoja. Iko hapa hivyo. Korogocho ya US na una hata chakula hapo Kenya.
Unaishi Korogocho ya US na unaniita maskini wewe, we mwenyewe unatetemeka US juu ya njaa, unaishi kona mo.
Kata chiemo michamo onge nyaka ikwae TikTok. Ndio uombe ndio. Lazima uombe TikTok ndio ukule.
Nimeomba familia yako, nimeomba familia yako nguo.
Lazima uombe TikTok ndio kule. Hata mattress unachangiwa.
I know.
Hata mattress ya kulala, masufuria lazima uchangiwe TikTok.
Ulitoa ngapi? Ulitoa ngapi turudishe? Ulitoa ngapi? We mwenye una Nicole na hiyo pseudo WhatsApp.
Unachangiwa TikTok kila kitu mpaka suruali ya kuvaa na unajaribu kucompare yourself na mtu ako US. Takataka hii.
Cindy,
We.
watu tunasikia mambo mengine, kwani watu wawili wameanza kupigana hapa kwa platform yako? What is not happening here?
Ni chai tunakunywa.
Okay.
Ndio hiyo nimekutumia message Cindy. Ndio hiyo kwa hiyo namba uniforwardie hapo.
Mattress ulitoa ngapi? We uko na bahati, kuna mtu ananisumbua hapa.
Namba yangu inaisha na 18.
Nimekuforwardia kwa hiyo namba yako namba inaisha na 18. Hiyo 18 uko nayo?
Niko nayo na sioni message.
018 484, angalia. Wacha nikutumie na hiyo namba ingine. Ngoja kidogo, ngoja nishuke.
Hakuna.
Ngoja nishuke.
Toroka mrife. Imagine hii mtu ameniharibia maisha, alifanya nikatoka Nakuru, nilikuwa nakaa tu vizuri. Unakuja kuniambia hapa ati na groom watoto. Nimegroom wako wangapi wenye wako Kenya? Leave me alone bwana, mi ni maskini and I know, na hakuna mtu aliamka asubuhi wakajipata na magari. Watu walianzia chini, na hata mtoto ukimzaa sai ataanza kutembea immediately. Nenda akapumzike huko Shakahola.
Cindy, tuendelee na mambo yetu ya kuuliwa na kuingishwa machupa kwa mikundu.
Yani leo nimelia. Yani friend wangu amenibetray hivyo. Yani auoro tu. Karembo, mi bado hadi nashangaa bado. Siamini, naona tu like na dream niko live.
Eri wewe Cindy, mi nashangaa TV ya 11,000
Cindy,
Yes, sorry.
na kiti ya 11,000 ndio inataka kunitoa maisha.
weka Salibi, weka Salibi moderator.
Eti?
Weka Salibi moderator. Thank you.
Awuoro an. Mi hadi nimesikia hizo recording. Nimesema tu like, yani unajua niliambiwa chai mingi. Watu siling ariyo mang'ani oro nani ema damiya stress yawa. Hii tu bob ina pop kwa nini yangu aje? Huyu mwenye anaitwa Hamisi Juma ananitumia tu bob. Unafanya tu bob ina pop ni kama ni 10,000. Frida amerudi. Hebu niwaangalie. Hey. Mnifollow guys. I lost my main account. Kama hujanifollow ni follow for more information.
Hapa Aringa ako na some evidence
Haringa ni nani?
Hapo chini nimlete.
ya up.
Imagine kuna mtu aliniambia kuna wenye wanakusaidia lakini hawakupendi.
Ye ndio natumia evidence zangu.
Nimeamini. Nimeamini.
Hiyo hapo juu.
Rada.
Dogo. Lazima ujifunze kuishi na marafiki zako.
Karembo.
Unaona, usiamini mtu mpaka to the extent unakuwa.
Karembo.
Mi najua vile wewe na huyo demu mlikuwa mabeste, vile wewe na huyo demu mlikuwa mabeste, unakumbuka? Ni besti yako tu sana, alafu saa hizi lazima ujifunze kitu kutokana na huu rafiki, sana sana wale marafiki wa karibu.
Karembo. Karembo.
Usisahau kwamba wanachukua advantage wakati wanakusaidia, pia wanachukua advantage ya kukuweka chini. Unaona, you have to be careful girl. Uko na mtoto unafaa uangalie. We unadanganywa kwa sababu ya kitu kidogo, msosi na nini, eh? Alafu saizi angalia uko na headache. Why? Learn from that please. Hii mistake isirudie tena. Usiamini.